Na matatizo ni Ukristo bila shaka, kwa sababu hata usiposoma maandiko ukawasikiliza tu utajua watu wana matatizo. Siku ya kwanza hapa walikuja wakatuambia Yesu mtoto wa Mungu, hawa hawa, na kulikuwa kuna mada hapa, Yesu mtoto wa Mungu. Leo ikaja ikafika Yesu alisulubiwa. Jana kulikuwa kuna mada Yesu katumwa kwa wana wa Israeli. Juzi Yesu katumwa na Mungu kwa wana wa Israeli. Wakasema hapana, Yesu katumwa na Mungu kwa watu wote. Hawa hawa. Leo wanasema Yesu Mungu kwa sababu Yesu anasamehe. Wamezungumza mambo mengi. Jamani, tutumie akili zetu. Sisi ni watu, Mwenyezi Mungu ametupa akili. Wakati mwingine kuna mafundisho mengine hayataki hata uende ukasome. Hayatakikani ukasome. Hebu angalia ujanja wao, ujanja. Kuna aya wanazitoroka. Hebu rudia Ufunuo 1:1. Waliisoma hiyo lakini hawakumaliza. Hapa hapa sasa hivi. Ndio nasema kama kuna dini ina shida, Mungu awasaidie ni hawa jamaa.
Inasema Ufunuo wa Yesu Kristo
Akaishia hapo. Ufunuo wa Yesu Kristo
aliyopewa na Mungu.
Hakutaka kufika huko, kwa sababu ufunuo huo alipewa na Mungu, na nabii anapewa ufunuo na Mungu, sio Mungu huyo. Lakini hakutaka kufika hapo, akaachia hapo. Kisha akaja akazunguka akasema Yesu vile vile, Yesu unajua yeye ni Mungu. Hebu nisomee katika Galatia 3:13.
Kitabu cha Wagalatia 3 aya yake ya 13 inasema, Wacha nifungue.
Aya yake inasemaje? Ndiyo, watu wana shida. Ndiyo maana Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 50, Yeremia 50:17, anasema watu wangu wamepotea kwa sababu wamekuwa kondoo waliopotea kwa sababu ya wachungaji. Wao wachungaji wenu wanawapoteza. Msomaji?
Inasema kitabu cha Wagalatia 3 aya yake ya 3 3:13.
Ndiyo. Ina 13. Ndiyo.
Kristo alitukomboa katika laana.
Matendo, sema sorry.
Sorry.
Thank you. Matendo.
Matendo ya Mitume
13.
3:13 Inasema Mungu wa Ibrahimu
Ndiyo. Sikilizeni jamani. Mungu wa Ibrahimu
na wa Isaka na wa Yakobo Mungu wa baba zetu, amemtukuza sana mtumishi wake Yesu.
na wa Isaka na wa Yakobo, ndiyo, nani? Mtumishi, a messenger. Ni kama vile maid kwenye nyumba. Lakini unasema hapana, wewe maid ndiyo Mungu, wewe sio kila. Sasa wanapishana mpaka na Yesu mwenyewe, wanampinga Yesu. Sasa ukisikia wapinga Kristo ndio hao. Kwa nini ni wapinga Kristo? Ali upo 20:17 kitabu cha Yohana.
Nipo mwalimu. Yeye inasema 20 aya yake ya 17 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwambia, usinishike,
Ndiyo. Don't touch me. Kwa sababu gani?
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
ukawaambiaje? Naye Yesu anasema tena,
kwa Mungu wangu mimi Yesu,
rudia.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Sasa nani mpinga Kristo hapa? Anayesema Yesu Mungu, na Yesu mwenyewe anasema nakwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Hao watu wana matatizo maskini ya Mungu. Uko msomaji?
Nipo mwalimu.
50:17 Yeremia.
Kitabu cha Yeremia 50 aya yake ya 17 inasema
Acha wanasema tusiende kule kwa sababu ya wakati. Sasa ndugu zetu, tunataka tufundishane hapa. Yesu kusamehe dhambi amefundisha, sio kwamba akisamehe dhambi yeye ni Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 6 kuanzia 9. Yesu anafundishaje hapo?
6:9 kitabu cha Mathayo inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Ndiyo. Ndiyo. Sio baba yenu aliye mbinguni, baba yetu mimi na nyinyi.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Utupe leo riziki yetu, dhambi zetu
Utusamehe kama. Endelea msomaji.
kama sisi nasi tuwasamehavyo wale ni wetu.
Ndio. Na sisi vile vile tunasamehe. Sisi vile vile tunasamehe. Lakini sasa hawa watu, mimi nakwambia watu wakishaimba, wakishakuja hapa na aya mbili waanze kuimba, basi mnaona basi kwisha. Kama kuna ile nyimbo yao wanasema, kama ni wewe ungeliambiwa utoe mwana wako wa pekee asulubiwe sababu ya watu, ungesemaje?
Eti kweli Yesu na tena
Ni mkombozi ana huruma nyingi, kuchukizwa tunazofanya atuita twende kwake.
kwani badala yeye na dhambi zetu
Alafu mnaambiwa haleluya, mnakubali haleluya. Sasa wanasema huyu Mungu, Mungu amemtoa Yesu mtoto wake, sio Yesu ndiyo Mungu amemtoa. Nyimbo inasema hivyo. Alafu wewe unasema hapana, Yesu wewe mwenyewe ndiyo Mungu. Yohana 3:16.
Kitabu cha Yohana 3 aya yake ya 16.
Ndiyo. Utasikia saa hizi tu nitaambiwa saa imeisha. Asia nina bahati, najua nimeweka kwenye mfuko, kwenye nyama nimeweka mfupa. Endelea msomaji.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu
Aya hii wanaitumia wao, Mungu ndio aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee.
Sasa ikiwa Mungu, Yesu ndiyo Mungu, sasa atamtoa mwana wake nani tena? Lakini inaonyesha kuna Mungu sasa kamtoa Yesu. Utasikia tu sasa hivi saa yangu imeisha.
Maanake wajua time, baki dakika 2, baki dakika 2.
Nani anajua mimi? Thank you very much.
Eh.
Bado dakika mbili. Msomaji huko?
Nipo mwalimu.
Upo?
Nipo.
Haya, nipigie hapa kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 aya yake ya 5.
Ndiyo.
Inasema Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasemaje baba?
Inasema hivi. 2:5.
Ndiyo. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Oh, pole nilikuwa soma Wathesalonike.
Umechapa.
Kweli. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Unasikia? Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi
na mpatanishi
kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ni mwanadamu Kristo Yesu.
ambaye nani? Yes. Sio Mungu. Mungu ni mmoja, mpatanishi ni mwanadamu Kristo Yesu. Wenyewe wanamuita Yesu ni Kristo. Sasa ikiwa Yesu ni Kristo, hebu nifungulie pale wa Samueli wa kwanza, uniangalilie pale chini nini maana ya Kristo.
Wakuja wafute hiyo.
Page 2 naijua.
Page 2 unajua.
Sasa sikilizeni maana ya Ukristo. Mtu akisikia tu Kristo, Yesu Kristo, ina maana gani katika Biblia?
Inasema neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa Kiyunani
Yaani huyu ukisikia Kristo ni nabii kwa Kiyunani Kwa hiyo ukisikia Yesu Kristo, Yesu nabii, sio Yesu Mungu.
ni Kristo. Hata ukisikia hapa judge, huyo nabii ni Kristo.
Ujue ukisikia judge ni Kristo. Kwa hiyo kitabu chenyewe hichi ambacho wanatumia kinasema Kristo maana yake ni nabii. Ndio maana wamesema hapa Yesu Kristo. Kwa hiyo ikiwa ni Yesu Kristo, ni Yesu nabii. Kwa haya mengi.